Wome Rais Samia Suluhu, karibu Tanga, ukunhanga nkwedi duishi taendea wedi, karibu sana nemtibwie kunu kunu Rais, karibu sana.
Onga mumwezeze.
Hizi ni salamu za ukaribisho kutoka kwa wakazi wenye posti kodi namba 21000. Mkoa huu una eneo la kilomita za mraba 27,348 ambalo linaungana na sehemu za pwani pamoja na milima ya ndani kama vile Usambara. Ni kule kule ambako ukienda leo kurudi ni majaliwa, yani ni Tanga. Narudia tena, ni mkoa wa Tanga. Sasa ndugu zangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atafanya ziara ya kikazi mkoani Tanga kuanzia Februari 23 hadi 28 mwaka 2025. Mheshimiwa Rais Daktari Samia akiwa mkoani Tanga atakagua na kuzindua miradi ya maendeleo pamoja na kuwasalimia wananchi kutoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Dr. Samia akiwa mkoani Tanga atatembelea bandari ya Tanga ambayo serikali imetumia kiasi cha shilingi bilioni 429.1 kufanya marekebisho katika bandari hiyo, ikijumuisha ununuzi wa vifaa vipya vya kushughulikia mizigo na upanuzi wa gati mbili katika bandari hadi upana wa mita 450, ambapo ikiwa ni miezi mitano tu tangu izinduliwe rasmi tayari imeshaingiza mapato ya shilingi bilioni 100. Pia Dr. Samia atatembelea shule ya mchepuo wa sayansi kwa wasichana Tanga Girls ambayo serikali imetoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo, lengo likiwa ni kuweka mazingira rafiki kwa wanafunzi wa kike kupata elimu bora na kuhamasisha kusoma masomo ya sayansi. Pia Mheshimiwa Rais akiwa mkoani Tanga ataweka jiwe la msingi katika ujenzi wa bomba la mafuta pamoja na kutembelea mradi wa umwagiliaji wenye thamani ya shilingi bilioni 18 ambao upo wilayani Korogwe. Baada ya hatua hizo zote pamoja na masuala yote, kuwasikiliza wananchi, kutatua kero za wananchi, Mheshimiwa Rais Daktari Samia atahitimisha ziara yake mkoani Tanga kwa kufanya mkutano wa hadhara na wananchi wa mkoa wa Tanga pamoja na Watanzania kwa ujumla. Sisi Bi Mkubwa tutakuwa hapo kwa ajili ya kukuletea kila tone ya tukio lolote ambalo litafanywa katika ziara hiyo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.